Asante sana.
Sasa tunaletea Babu Owino.
Aya, asanteni sana. Asante, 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 asante. Kwa sababu ya muda, vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. We ni mama unapiga mwe. Asanteni sana. Kitu ya kwanza nataka nishukuru seneta wetu Olekina wa Masai, mlizaa ndume kweli. Huyu mwanaume ukienda kule Nairobi, Olekina. Ukienda Central, Olekina. Ukienda Western, Olekina. Ukienda Coast, Olekina. Ukienda Nyanza, Olekina. Na ukienda Northeastern, na ukienda Eastern, huyu ni ndume kamili na tutamenyana na wale watu hapa mbele. Jambo la pili kabisa, huyu anajua vita kabisa. Jambo la pili, mimi najua hapa Kenya kuna shida sana. Vijana wako hapa, vijana wako njaa. Kijana anaweza tamani kufa, lakini kijana hana hata pesa ya kununua kamba ya kujinyonga nayo. Na hao vijana na hao wamama na hao wazee wana njaa sana. Saizi bei ya unga iko wapi? Bei ya unga iko juu kushinda hata bei ya sufuria. Sasa unashindwa, hata ukinunua sufuria utapata unga wapi ya kupika ugali? Jambo nyingine, saa zile mtoto hapa apelekwi shule, pale State House wameshatoa 50 billion mpaka saizi wanatumia kama hao wenyewe. Saa zile wanyama wanakufa hapa kwa sababu ya njaa, Rigathi kule State House anachukua 1.5 billion ananunulia bibi marinda, na bibi yake alisema hizi vaa hiyo rinda expensive hivyo. Kwa hivyo hiyo ni upuzi, si upuzi. Saa zile binadamu wanakufa hapa kwa sababu ya njaa, hao wanaenda wakijigambagamba kila mahali. Moi alipochukua kutoka Kenyatta aliongea juu ya Kenyatta vibaya. Kibaki alipochukua kutoka Moi aliongea juu ya Moi. Uhuru alipochukua kutoka Kibaki aliongea juu ya Kibaki. Hawa walipoiba kura yetu, saizi kila mahali mtu ambaye wanaongea juu yake ni nani? Ni baba. Kwani hawa watu ni LGBTQ? Kwani hawa watu wanapiga nyuma ya watu? Mbona saa yote baba? La mwisho nataka niongee juu ya maaskari wetu, polisi wetu. Sisi tumeamua mpende msipende, tunaenda maandamano. Mlie msilie, tunaenda maandamano. Mtoe vita msitoe vita, tunaenda maandamano. Na polisi mjue, yule Major General Ali alipelekwa ICC kwa sababu aliua watu. Juzi wale polisi walikuwa wakishika Rigathi Gachagua walifukuzwa kazi wote. Mapolisi walikuwa pale SSU walifukuzwa kazi wote. 2017 wale mapolisi ambao waliua wananchi wako kotini saizi, watafungwa maisha. Wale polisi ambao waliua wakili Lawyer Kimani saizi wako huko jela. Hata wewe polisi jihadhari, ujui ya kesho. Usikuje kwetu ati umetumwa na tear gas na bunduki kutuua. Tunajua tuko wengi. Mkileta noma tutaleta, mkileta fujo tutaleta.
Asante, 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 makofi. Sasa tuko na mheshimiwa kutoka kule Pwani, tuna waheshimiwa kutoka Western, waje tu tuwajulishe. Msikie, mnataka msikie sauti ya mama, msikie sauti ya mama. Lakini pia kabla